Mzize!
Mihangaiko ni sehemu ya maisha ambayo kila mpambanaji hupitia, iwe kaskazini, kusini, mashariki ama magharibi, yote ni sehemu ya mihangaiko hiyo. Leo katika Mjue Zaidi tunaye kijana mzaliwa wa jiji la Tanga aliyekuwa na kulelewa katika ardhi ya wapambanaji kutoka kwa mtu wa Mkwa. Kwenye historia inatuonyesha kuwa mtu wa Mkwa alipambana sana kwa ajili ya watu wa Iringa. Clement Francis Waridi Mzize. Historia inatuambia kuwa alizaliwa tarehe 7 Januari 2004. Huyu ni miongoni mwa wale vijana wa 2000 ambao wanafahamika kama Gen Z. Mitaa ya Iringa ilimtambua kama mtu wa system ama bodaboda, kwa wengine wakimwita afisa usafirishaji, akiwa anasafirisha abiria kutoka Kihesa, Kitanzini mpaka Mivinjeni. Ndoto zilikuwa nyingi kichwani mwake. Alicheza na kushiriki kwenye mashindano ya ligi za mitaani mpaka pale alipoamua kwenda kukuza zaidi kipaji chake katika kituo cha kukuza vipaji kwa vijana cha Young Africans pale FK Town. Aliitisha sana akiwa anasumbua sana vijana wenzake mazoezini. Hatimaye Mwinyi Zahera aliona ni wakati sahihi wa kuonesha kipaji chake na kupambana na wakubwa katika ligi kuu soka ya Tanzania kipindi hicho TPL mnamo mwaka 2022. Katika mechi yake ya kwanza akiwa na kikosi cha Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, Mzize aliandika vyema historia yake akifunga bao pekee lililoipa Young Africans ushindi na matokeo ya alama 3 katika mchezo huo.
What a big moment for the young boy Clement Mzize. Mechi ya kwanza anayoanza katika jezi ya Young Africans kwenye NBC Premier League anaifanya kuwa kubwa katika historia yake ya mpira.
Kwenye utawala wa soka kipindi hicho alikutana na majina mawili ya wachezaji wakubwa wanaocheza katika nafasi yake, Meddie Kagere mfalme wa kuziba jicho kutokea Simba Sports Club na Fiston Kalala Mayele mfalme wa kutetema kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani pale Kariakoo. Hali hiyo ilimpa ugumu zaidi kupata nafasi na kuwa kama mchezaji wa ziada pale Young Africans, yani substitution. Hii ilinikumbusha miongoni mwa kauli aliyoisema mtangazaji wa mpira kutokea Tanzania Alwatan Ramazan Ngoda kuwa ni rahisi kuzunguka mbuyu lakini si kuukumbatia. Mechi baada ya mechi, michezo baada ya michezo, kiwango kilizidi kuongezeka zaidi, hasa baada ya Nasreddine Bin Nabi na Mayele kuondoka. Ndipo Miguel Gamondi alipomtumia sana Mzize kama striker tegemezi, nafasi aliyoaminiwa. Alipachika mabao mengi msimu baada ya msimu na kuwa katika historia ya ushindi wa mataji mengi katika klabu yake ya Young Africans kama Mapinduzi, Shirikisho na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kuisahau ile fainali ya CAF Confederation Cup msimu ule. Hapa tunapata funzo ya kuwa siku zote Mungu hakupi unachokitaka bali anakupa unachostahili katika wakati sahihi. Ndoto zilikuwa nyingi sana kichwani mwa Mzize, lakini hatimaye leo hii amekuwa ni nuru ndani ya kikosi chake cha Young Africans mpaka kwa taifa. Sasa tunamzungumza Mzize ambaye ana thamani kubwa sana, takriban bilioni 1 za Kitanzania zikiwa kwenye dimandi ya mataifa makubwa ya soka barani Afrika. We learn to fight to fulfill the dreams of what we love, and despair is something we oppose in any way, in any case, in any and given environment. Mimi ni Fredy Ntingala, man of the match.
Shambulio la Young Africans, anaekewa Clement Francis Mzize!